Hello trader. Leo nitaonyesha jinsi ya kudraw supports and resistance na pia nitaonyesha jinsi ya kudraw supply and demands. Huwa watu wengi sana huwa wana confuse kwenye hivi vitu, kwenye kuzichora hizi support na resistance. Kabla ya yote hatuja draw support, resistance au supply and demands, unabidi uangalie kwanza market structure hii. Ninapozungumzia market structure, yani market ipo kwenye aina gani? Yani tukizungumzia kwamba market ikiwa ina make series ya low high, low low, low high, manake hiyo market structure ni down trend. Na market ikiwa inaweka series ya high high, high low, high high, high low, manake hiyo market structure iko kwenye uptrend. Na ukiona market haimake high high, high low au low high, low low, manake hiyo market structure ni ranging. Na ukiona haiko ranging, manake inakuwa ni choppy market. Kwa hiyo tukitaka kuchora zones tunabidi tutambue kwanza, cha kwanza market structure. Kama nilivyoelezea kwa hapa, inaonekana hii markets iko kwenye uptrends kama unavyoona imeanza uptrends na pia ikawa imefika hapa, ikawa ime bounce kidogo kwenda chini na ikapanda tena kwenda juu. Manake hapa tuna uptrends, hapa tuna range markets. Manake ije make series za high high, high low, manake market iko stable, imetulia sehemu moja. Kwa hiyo basi kwenye kuchora support hapa tunabidi kwanza, kama hii tushatambua kwamba ni uptrend, kwa hiyo tunabidi kwamba tuzitambue high high ziko wapi, high low ziko wapi. Kwa hapa ukiangalia hii hapa ni nini? Ni high low. Hii hapa inaokuja high high, hii hapa high low, hii hapa high high, hii hapa high low. Umeona, na ikamaliza kabisa na huku high high. Okay, utajiuliza kwa nini nimeacha hizi point humu. Utajiuliza why nimeacha hizi points. Hizi point humu nimeziacha kwa sababu ukisema u identify high high na high low za kila market inavyo move hapa zitakuwa nyingi sana na zitakuwa ni utaweza kudraw support na resistance vizuri. Ila tunachokifanya tunaangalia zile peak kubwa, yani zile peak kubwa za market liko bounce na kuondoka yani. Ndio maana nikachukua zile peak kubwa. Kwa mfano nazungumzia peak kubwa, maanake kama hii ndo kubwa, ikaja hii, ikaja hii, ikaja hii, ikaja hii na then ikaja hii hapa. Maanake hizi ni peak kubwa, maanake peak nyingine ambayo ni hii hapa na peak nyingine ambayo ni hii hapa. Ila hapa market kwamba imeshabadilika, sio tena uptrend. Hapa tumepata ranging markets. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia, kwa hiyo hizi tushazitambua, hizi ndio series zetu. Tunachotakiwa sasa ni kudraw zone au supports na resistance. Kwa hiyo support na resistance maana yake tunabidi tutambue zile series. Maana yake tulishatambua series ya kwanza ni hii hapa, kwa hiyo hii ita-act kama nini? Supports yetu. Na hii hapa ita-act kama nayo pia supports, na hii hapa ita-act kama resistance, previous resistance hii hapa, Sababu tume break, tume retest. Maanake kama nilivyozungumzia, tunabidi tutambue zile series za market, then ndio tutaweza kwa urahisi kuchora zone. Kama utaweza kutambua series za market, haitakuwa rahisi kuchora zone. Kwa hiyo hii hapa itakuwa support, then hii hapa itakuwa resistance, then hii hapa itakuwa nayo resistance. Kama unavyoona ilikuwa respected, market ikashuka. Then ukiangalia tena hii hapa itakuwa supports, hii supports, sorry. Kwa hiyo hizi ndo support na resistance jinsi tunavyozichora. Unabidi utambue hizi series. Hii hapa ni nini? High high. Hii hapa ni high low. Hii hapa ni high high. Hii hapa ni high low. Hii hapa ni nini? Ni high high. Na hii hapa ni nini? High low. Na hii hapa ni high high. Hii hapa tuweze tukaita high low kwa sababu market isha change. Maana hii hapa tutaweza kuita low low, hii hapa low high, kwa sababu market hapa muda wote itabadilisha structure na itakuwa down trend endapo itakavyo break hii range. Kwa hiyo basi nikawa nimeisahau pia hii zone hapa, hii hapa. Kwa basi yani ni hivyo simple. Unachotakiwa cha kwanza utambue hizi series. Kutambua hizi series inakuwa simple kwa yeye kuchora support na resistance. Kwa leo tutajifunza hicho, kuchora support na resistance. Next video tutajifunza jinsi ya kuchora supply and demands. Kama utakuwa na swali lolote, naomba comment below, maoni comment chini. Asanteni.